Kuhusu kinga ya maambukizi ya homa ya ini, inaweza ikawa tu kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kuzuia maambukizi katika jinsi ambavyo homa ya ini inasambaa. Homa ya ini hasa homa ya ini A na homa ya ini E ambayo inaambukizwa kwa mfumo wa chakula, basi ni kuzingatia mazingira mazuri ya uandaaji wa chakula, kunywa maji safi yaliyochemshwa au yaliyotiwa dawa, lakini pia pamoja na kutumia vyoo imara ambavyo havirudishi tena uchafu katika mazingira yetu ambapo baadaye tutatumia kama chakula. Lakini katika homa ya ini C na B ambayo mara nyingi inaambukizwa kwa vimiminika vya mwili, basi kuzingatia mambo kama damu salama, kutochangia viwembe na vitu vya ncha kali, lakini pia ngono salama, kwa sababu pia homa ya ini hasa hii C na B inaambukizwa kwa njia ya ngono. Lakini kunayo nafasi ya kuzuia kabisa kupata maambukizi hasa katika homa ya ini B. Homa ya ini C mpaka sasa hivi hatuna chanjo katika nchi yetu, lakini homa ya ini B inayo chanjo. Kwa hiyo watoto wadogo wote wanaozaliwa sasa hivi wanapata chanjo katika mfumo wao wa chanjo wa nchi nzima, zile chanjo za kliniki ya utotoni. Lakini kwa watu wazima ambao hatukupata chanjo wakati wa utotoni, chanjo zinapatikana katika vituo vya huduma vya kutolea huduma nchi nzima. Chanjo inapatikana katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila kila siku katika siku za kazi saa 2 mpaka saa 12 jioni.